E bwana, mambo ni aje? Upo vizuri? I hope mambo yako yanaenda salama kabisa, si ndio? Uko vema ile mbaya yani. Nikwambie ni time nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe kwenye TV yako hapo kwenda kupimia pindi lako pendo la Saitakuaje, kuweza kujua humu ndani tunakwenda kudili na kitu gani. Mimi naitwa Dash Clever, the Believer. Cheki na mimi kupitia Instagram pale @DashClever. Cheki na mimi kupitia Facebook @DashClever, lakini ni cheki kupitia Twitter @DashClever. Lakini unyama huu ambao unauona hapa mbele uko vizuri kabisa, unaonekana pale mjini YouTube kupitia akaunti ya Saitakuaje. Lakini vingi sana tunavifanya humu. Anahakikisha mimi setup nzima inakaa sawa ni Said A ya Mgunda ambaye ni production manager. Lakini sasa Dragon mnyoka anayetema moto wake always anahakikisha Dash Clever yuko mbele ya kamera, anakuwa na shine sana, si ndio? Nikwambie kwamba tuna mengi humu ndani, na kati ya hivyo leo bwana tuna ngoma yake Jay Melody Nitasema, goma ambalo linakimbiza sana hivi sasa, yani watu wajisnap nalo sana eh? Watu hivi sasa mtu akisikia nitasema, mimi naona okay, kumbe video ina story ndani yake. Ni story ambayo imepikwa na director Kelly Film ambaye anakuja kutuambia story ilikuwa inalenga nini. Inawezekana hata ukawa umesikiliza wimbo fresh sana yani. Unajua tunapenda nyimbo nzuri sana yani. Unakaa unasikiliza ngoma, unafurahi, unaweka sauti kubwa, una kama ni my headphone, my earphone, my earpods zote unatia masikioni unasikiliza yani ngoma linaenda vizuri yani unakuwa unapata ile maneno kwa sababu ya dedication. Unaona msanii kafanya kikubwa sana. Unasahau kwenye video sasa kuna ubunifu mwingine ambao unafanywa humu ndani. Wanafanya vitu ambavyo vipo katika mazingira yetu ya kila siku ambayo tunaishi. Kile film ametuonesha maisha ambayo watu wanapendana lakini wanashindwa kufikisha ujumbe yani. Inawezekana hata unanitazama kuna mtu unamkubali sana hapo lakini unashindwa kumwambia. Kupitia Saitakuaje unakwenda kujua wale wadau wanasemaje. Mtu akimpenda mtu anamwambia, hasa hasa wadada bwana, hapa niko na nyie yani. Naweza mkakubali mtu lakini kumwambia inakuwa kipengele yani. Inakuwa kwaje hapa? Yani kwani unashindwa kumwambia mtu? Njoo sikiliza ambavyo wanasema. Lakini kwanza Kelly Film huyo hapa anakuja kutuambia idea ya Nitasema A to Z inasemaje. Tupe story kidogo ambayo iko ndani ya ile video, inahusu nini sana?
Wimbo mzuri wa Nitasema uliofanywa na msanii Jay Melody unazungumzia mapenzi. So idea nzima ambayo ameimba Jay ni kwamba kuna muda utafika atasema ni nani ambaye anampenda. So amekuwa anapenda mtu lakini ameshindwa kumwambia. So baada ya muda Jay anasema kwamba atasema. So tulichokifanya sisi ni kujaribu kuleta lile wazo kwa mtazamaji ambaye labda asikii sauti ya Jay, akiona ile video yote aelewe kwamba huyu mtu anampenda huyu mtu lakini ameshindwa kumwambia. So idea ilikuwa ni hivi. So tukasema tunafanyaje? Jay akani approach akaniambia, Kelly, nataka sasa hivi tukifanya, of course aliniambia before hata wimbo hujatoka. Akaniambia nikifanya wimbo wangu sasa hivi nataka uwe class, tushoot vizuri, tumependeza, lakini nataka unipe kitu ambacho kitakuwa tofauti. So nikamwambia kitu gani? Nikajaribu kuwaza, kuongea naye, tukasema tutengeneze story ambayo itamhusu yeye awe ni mtu fulani kama wakishua, mtoto fulani wakishua, alafu a fall in love kwa mtu ambaye ni mfanyakazi wa ndani, lakini iwe asimwambie, yani tunataka hadi mwisho wa video asimwambie. So ikawa ni challenge kidogo, tunafanyaje ili asimwambie na nini? Tukasema tutengeneze story ambayo itakuwa ni kama family party. Alafu katika hiyo family party sasa tuanze kuintroduce moment tofauti tofauti. Sawa, lakini katika kuintroduce hizi moment tofauti, katika first verse mtu asielewe muhusika ni nani. Umeelewa? So nikawa najaribu kuwaza tunafanyaje, yani kwenye verse ya kwanza mtu akiangalia asielewe muhusika ni nani, muhusika mkuu. Alafu verse ya pili aelewe ni nani. Umeona? Ndio maana kama utafuatilia vizuri ukiangalia verse ya kwanza kuna moment la yule dada anajikwaa, anamdondokea Jay, mtu anaweza kadhani labda yule ndo anaimbiwa. Lakini ilikuwa ni kama kutengeneza distraction ili kumtoa mtu kwenye wazo direct kwamba huyu ndo muhusika. Lakini tukafanikiwa na yule dada alidondoka, Jay akamdaka, lakini hakuwa na intention naye. Lakini kama ukiangalia vizuri wakati yule dada wa kazi, kwa sababu ile family party, dada wa kazi alikuwa ni part ya wale wafanyakazi ambao walienda kuhudumia katika ile party. So kuna moment alikuwa akipita, unamwona kabisa Jay anamwangalia yule binti, na ndo binti ambaye tunakuja kumuona kwenye verse 2 kama mfanyakazi wa ndani na kumintroduce kwamba yule alikuwa ni nani na pale kwa nini alifika. Kwa hiyo ni story ambayo inamuonesha kwamba Jay amependa yule binti, lakini tunaona anakuwa na mawazo ya kwamba yupo na yule mrembo ili hali alikuwa amelala. Ukiangalia video inavyokuja kuisha, unamwona Jay amekuja kuamshwa, anapewa breakfast na mdada wake wa kazi baada ya kutoka kwenye ile house kule. Anamstua hivi, Jay anastuka, ndo anakutwa ameshika zile picha za yule mrembo na hajazungumza chochote, lakini katika ile memory aliyokuwa nayo alikuwa anaona ni kama wako pamoja tayari, kumbe alikuwa tayari yuko ndotoni. So anaamshwa, anaona ndo anajikuta ameshika zile picha za yule binti na kustuka kuwa ameogopa ile tukio, anahisi kama itakuwa noma, so ndo anaenda anakuwa amekaa pembeni anawaza kivyake na nini, ndo video inaishia pale.
According to video, mtu ambaye ameiangalia, inawezekana ameona ule uhusika ambao unachezwa mle ndani, akatamani naye kufanya kama alichokifanya Jay. Ana afanyeje sasa kama in case amempenda mtu alafu anaogopa kumwambia, action gani ambayo ichukue kutokana na video?
Kama na yeye anatamani kusema basi aseme, kwa sababu wanasema hakuna muda sahihi kama muda uliopo nao sasa, kwa sababu wazungu wanasema tomorrow is not promised, kitu kama hicho. Yeah, kwa hiyo huna uhakika wa kesho, huna uhakika wa baadaye sana. So kama kuna mtu unahisi unampenda, ni vyema tu kumwambia kuliko ije kute moment kama iliyomkuta Jay. Ndio maana binti uliona alicheka pale akasema huyu kijana wenda angeongea angekuwa mambo mazuri zaidi. Yeah.
Wewe unaweza kufall in love kwa mfanyakazi wa ndani au ndo vile kishakuwa wakishua unaona sio type yangu tena?
Siwezi kusema kwamba siwezi au naweza kwa sababu haijawahi kutokea. Lakini naamini kwamba mapenzi hayaangalii wewe ni nani, unafanya kazi gani, una cheo gani au wewe ni nani katika mazingira fulani. Mapenzi mtu yoyote tu unaweza kumpenda. Tuna mifano mingi, mastaa wakubwa wa soka wamewapenda watu ambao walikuwa kwenye sehemu za chini kama kina Ronaldo na watu wengine. So mimi naamini linaweza likatokea lolote. Yeah, na ndio maana hata kwa Jay pia ilitokea kile kilichotokea, akampenda mdada ambaye alikuwa anasaidia kazi za ndani. Kwa hiyo kwa yoyote inaweza ikatokea lolote.
Kamaliza Kell Film, kile ambacho alikuwa anataka kutuambia, ujumbe ambao alitaka kufikisha kwenye jamii, ujumbe ambao alitaka kila anayetazama video asiishie kufurahia mziki mzuri, lakini afurahie pia kutazama video nzuri, video kali, kichupa fulani hivi ambacho kitakujenga hata kimawazo hivi. Nitasema goma ambalo lina mengi sana humu ndani, inatuonesha by the way. Inawezekana ukampenda mtu lakini ukawa unaogopa kumwambia, lakini inawezekana umempenda mtu tayari umemwambia, alafu bado unakaa unajihisi dilema, yani kwamba hey, hata nifikiriaje. Ndio maana Jay Melody akasema kwamba how I feel endapo nitamwambia. Umeona? Kwa hiyo tukubaliane na mazingira halisi, mwambie. Inawezekana ukawa na delay delay kukuta sio wako tena, kashachukuliwa huko na watu, kashachukuliwa na aliyemleta, si ndio? Lakini time ni ya kwako wewe ambaye uko mtaani kuweza kujua. Ukimpenda utamwambia, utatumia njia gani kumwambia? Unaweza ukamuonesha vitendo vitendo, akishindwa kujiongeza je? Kwa sababu sio kila mtu ambaye kumuonesha vitendo anaweza kuelewa. Okay, kumbe mtu anamaanisha hiki eh? Kuna watu wako busy kinoma, yani kiasi kwamba mtu hata mahusiano afikirii yani, ila ikifika muda akija kushtuka do hatari sana. Twende tukasikilize wananzengo huko mtaani wanasemaje. Lakini wewe ambaye upo karibu na TV yako hapo, unaweza kuendelea kudrop comments kupitia Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau pale mjini YouTube kupitia Saitakuaje. Drop comments zako pale utuambie how do you feel, yani ukimkubali mtu unaweza kumwambia, usipomwambia itakuwaje? Ukimwambia kizingua je? Twende tukasikilize wadau wa vile ambavyo wanasema huko mtaani.
Ah, huwezi kumwambia, lakini kuna vitendo ukimfanyia mtu anajua huyu mtu ananipenda, kama ni mwelewa.
Mfano unaweza ukamfanyia nini yani kama wewe?
Ah, weza kuna vitu vizuri tu unaweza ukamfanyia, kama weza, kama unakaa naye ukampa labda chakula, Yani ukamfanyia vitu, ukamfanyia vi surprise vidogo vidogo, akaona tu huyu mtu kuna nini, yani kuna kitu gani, lazima akakuhoji atakajua nini unakitaka kwake.
Hivi kwa nini unahisi watu wanaogopa kusema?
Kwa sababu anahofia yule mtu atalipokeaje.
Mbona wengine waogopi na wengine wanaogopa? Sasa wanaogopa ni wanawake, yani kwenye kusema. Mwanamke anaogopa kusema. Hey.
Kwa sababu hilo sio jambo, yani sasa hivi, yani watu yani tangia zamani watu walikuwa hawana hiyo desturi kwamba mtu anamfuata anamueleza mimi hisia zake, yani kwa huyo mtu anampenda kiasi gani hawezi kumuelezea. Na saa nyingine labda ni dini, mtu anafikiria nikienda pale nitakuwa kama nimeshujua thamani kwake kumuelezea hivyo basi.
Kwa hiyo unamwambia nini yule mtu ambaye anapenda alafu yuko huko ananungunika kweli anashindwa kusema? Mwambie afanyeje?
Aya, atumie hata kwa marafiki zake aelezee, ili wamuelezee, ili ajue yuko fungu gani kwa huyo mwenzie anayempenda.
Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutokea kama umempenda mtu afu hujamwambia?
Kwa sababu saweza kawa mtu mwingine ambaye labda wewe hukutarajia kama ataweza kuwa naye. Kwa hiyo wewe uchelewa yako unakuta mwana sio wa kwako.
Mimi naweza kufall in love kwa mtu yoyote tu. Inategemea tu amenivutia, basi inatosha. Haijalishi labda yeye sijui anafanya kazi gani, yupo sehemu gani au nini, mapenzi hayachagui. Kwa hiyo mimi naweza nikampenda mtu yoyote tu. Mimi nikimpenda mtu kabla sijamwambia kwanza nitajitahidi ajue kuwa nampenda. Kuna vitu vingi vya kufanya, au sio? Tazidisha hata ukaribu, au sio bana? Tajaribu kumjali kidogo, au sio? Yeah, baada hapo nitamwambia, lakini kwanza lazima aelewe kuwa nampenda, afu baadaye ndo nimwambie. So unajua kuna ile kutesti kwanza atanikubali. Hauwezi ukaanza tu from nowhere umempenda mtu, wewe nakupenda nakupenda, lazima umuoneshe kwanza kama nakupenda afu ndo umwambie.
Ushawahi ku fall in love na mtu mpaka kiasi kwamba ukawa unakaa unakagua tu picha zake hivi unaangalia, yani you never know utaridhika au hautaridhika, yani kikubwa yani ume fall in love kwa mtu mpaka unakaa unapekua picha hivi. Ishawahi kutokea moment?
Da bana, hiyo moment kama ishawahi kunitokea ni wakati mdogo mdogo kidogo, lakini kwa sasa huwa najitahidi sana kucontrol. Nikimpenda mtu nisimpende sana, kwa sababu watoto wenyewe wa siku hizi mwaka 2000 hawa hawaeleweki ndugu yangu wewe. Kwa hiyo siwezi nikatengeneza namna ya kumpenda sana, kwa sababu mapenzi wewe mwenyewe unayajua. Yeah, hivyo.
Kwa nini usimuonyeshe ikiwa tayari unamhitaji? Yani kwani hutaki kumuonyesha kwa 100%?
Kwa sababu swala lolote ndugu yangu usiingie mazima kwenye kitu chochote kile, kwa sababu unaweza ukampenda mtu yeye asikupende kama unavyompenda. Kwa hiyo mapenzi yanatengenezwa kama nitavyoingia slow, baadaye nikiona anafaa naye ananipenda kama ninavyompenda, basi naweza nikafikia hiyo level ya kumwangalia, kumposti, si kumweka wapi ya.
Kwa ushawahi kuposti?
Kuposti sijawahi na sitegemei kwa sasa kwa kweli.
Au wako wengi ndo maana?
Hapana, si mimi kama kwa sasa hivi hapa nipo mwenyewe tu. Lakini ya single again, lakini hata kama nikipata mtu tamvalue, lakini haimaanishi nikikuposti ndo nakupenda au nini.
Single again.
Mimi siamini kwenye hayo masuala ya social network.
Nikimpenda mtu namface, namwambia kweli.
Kama hujamzoea,
Kama sijamzoea basi nitajenga mazoea, nitamweka karibu then nimwambie.
unaweza ku fall in love kwa mtu mwenye maisha ya duni, yani nasema naongelea watu wale wenye vipato vya chini kabisa.
Naweza.
Hauoni kwamba utakuwa umempenda mtu ambaye sio level yako?
Alafu mapenzi hayachagui. Kwa hiyo mnaweza ukampenda mtu, ukamvumilia, huwezi jua mwisho wa siku unaweza kafanikiwa, mkaenda sawa.
Akifanikiwa saenda kwa wao wengine, au utakuwa umemtengenezea mazingira gani?
Hapo inakuja kwake sasa. Akikumbuka kama mimi nilimvumilia wakati wa shida, ataenda na mimi. Kama akiamua kupata hizo hela akaenda kwa wengine sawa.
Kuna wadada ambao right now akimpenda mwanaume anakuwa anaogopa kumwambia, ataanza kutumia marafiki zake, yani ataonea, atakuwa anafanya vitu vingi sana. Unamwambia afanyeje yani?
Mimi nimwambia tu aseme ukweli. Kwa nini ateseke? Aseme ukweli kwa sababu atakavyochelewa mwingine atakuja mbebe. Ndio, anatakiwa aseme ukweli, yani mapenzi hayajifichi, afu utaishia kuumia tu mwisho wa siku utampoteza yule mtu uliokuwa unampenda.
Siwezi kumfuata ya kwanza. Kwanza mwanamke kwanza anaanzaje kufuatwa? Kumfuata mwanaume. Watakuwa ndio ufuatwe. Bwana, lakini mimi siwezi. Siwezi kwanza kabisa kumfuata mwanaume, oh mimi nakupenda. Oh mimi jamani, ha kwanza anaanzaje mimi? Mimi siwezi.
Kwani hujawahi kupenda?
Kupenda nimewahi, sijui kumpenda kabisa, jitu alijanitongoza nalifuata.
Upendo wako kwa huwezi kueleza kwa mtu unasubiri akufuate.
Ndio mpaka nifuate.
Akufuata japo.
Basi nakausha, mama hapo kibao.
Tokea mwingine akunipenda, sio mpaka mimi nifuate yule ananipenda ati nimtongoze.
Maoni yalikuwa mengi sana yani. Mwingine anakuambia it's okay, yani itakuwa ngumu kumwambia, lakini mwingine anakuambia je, nikimwambia kikataa itakuwaje? Kuna mambo yanahitaji aibu, unakaa na aibu zako, unakaa unakuwa unafikiria kwamba mtu atanifikiriaje, lakini mwisho wa siku unasahau kwamba unaweza kumkosa. Inawezekana wewe una wako ambao ushapewa tayari, huyu ambaye unamfikiria sio wako, wakati unaendelea kudelay akapata yule wa kwake ambaye ni sahihi, lakini inawezekana ule wakati unachelewa chelewa na yeye mwenyewe tayari endelea kujaa. Yani mbinu si umezipata? Vizawadi zawadi, kujiongeza ongeza, usijipitishe pitishe sana mbele yake wala kumvalia mavazi yale ya nusu uchi ukaamini kwamba hapa ndo nitamvutia. We are differ, kila mtu yuko tofauti yani. Mwingine anaamini kwamba of course ukija na nguo fupi nitakutamani, lakini hapana, yani kuna kutamani alafu kuna kupenda. Of course tuko kwenye ulimwengu ambao mahusiano yana take place sana. Kuna watu mpaka wanaacha kazi yani kwa sababu ya mapenzi yani. Kuna mtu akikaa kuna vitu haviendi unajua, lakini tunataka kujua ukimpenda mtu utamwambia. That's why Jay Melody akatuambia kwamba yeye atasema, we utasema au utavunga au utakaa kimya. Mi sijui itakuwaje, kama tunavyojiuliza kwamba sasa itakuwaje, lakini it's better ukasema, mweleze, mwambie yule mtu aweze kujua hisia zako ziko vipi. Mahusiano, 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 kila siku tuna discuss, lakini at the end of the day bado tuta stick pale pale kwamba kuna vitu haviendi bila vitu vingine, yani vitu vinaenda pea pea. Ukipenda mtu mwambie, mchane kila kitu yani. Ukishindwa basi muoneshe hisia zako zile. Lakini kuna mdada pale alituambia kwamba yeye anaweza akatuma hata marafiki, lakini hao marafiki wenyewe mzee, hey. Unaweza kukuta rafiki mwenyewe ambaye unamtuma sasa mwenyewe eleweki, yani wewe unamwagiza yeye. Bwana, hapo nimemaliza, nadhani kila kitu kimekaa sawa. Utasema si ndio? Lakini nikwambie always unaponiona hapa Dragon mtu mbaya, na hakikisha yuko nyuma kamera na kuhakikisha kila ambacho unakiona kinakaa sawa. Said A Nyamgunda production manager ambaye anahakikisha usalama wote unaoona hapa kahusika kwa 100%. I go by the name of Dash Clever. Nimemaliza, tukutane ile Jumanne nyingine, lakini wakati huo acha nikuambie kwamba inawezekana ukawa mchapakazi, mtu unayejituma sana na juhudi za kutosha, lakini nikwambie punguza matarajio makubwa. Unapewa kile ulichokusudiwa na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na matarajio makubwa tofauti na yale ya Mwenyezi Mungu, matarajio makubwa yatakuumiza. Obrigado.